كيف تكون مع السلف؟ ما هو دعوة فقط، أنا سلفي، أنا على مذهب السلف، وإذا سألته عن مذهب السلف ما هو، والله ما أدري، لكن أنا سلفي. نقول إذا ما أنت بسلفي، ما تعرف مذهب السلف، ما أنت بسلفي. كيف تكون مع السلف وأنت ما تعرف مذهبهم والذين اتبعوهم بإحسان؟ إذا كنت تريد أن تكون على مذهب السلف تعلم مذهب السلف.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. أما بعد، بعون الله سبحانه وتعالى، tukiwa tunaendelea na darsa zetu za baada salati dhuhur, ambapo leo ni dhuhur يوم الخميس. Hii ni ya dhuhuri ya siku ya Alhamisi athalithatu ashara min shahri Safar, ya tarehe 13 ya mwezi huu wa Safar mwaka 1447 Hijiria. Darasa iliyokuwa mbele yetu ni darsun fil manhaj. Tunasoma darasa katika manhaj, mfumo wa da'wa, mfumo wa dini ambao wanakwenda nao ahlu sunnati wal jamaa as-salafiyun. Tunaisoma darasa hii kupitia risala hii adhima, al-ajwibatu al-mufidatu an as'ilati al-manahij al-jadida min ijabati maali Sheikh الدكتور العلامة صالح ابن فوزان ابن عبد الله آل فوزان حفظه الله تعالى. Na leo insha Allah taala darasa yetu itaanzia katika suali nambari 60. Alaysa kadhalik? Naam. Yaqulu sail, anasema muulizaji, kaifa takunu almunasahatu alshar'iyyatu liwulati alumuri? Swali hilo, suali nambari 60, anauliza muulizaji akimuuliza Sheikh hafidhahu Allah ta'ala, kaifa takunu almunasahatu alshar'iyya, vipi kunakuwa kunasihi kwa kisheria, liwulati al-umuri, kuwanasihi wenye kuyatawalia mambo, watawala, viongozi wa dola, kuwanasihi viongozi wa dola kuna kuwaje? Kaifa takunu almunasahatu shar'iyya, ni vipi kunakuwa kunasihi kwa kisheria, liwulati al-umuri, kuwanasihi wenye kuyatawalia mambo, na hao ni viongozi. Suali zuri kabisa la kimfumo, ha? As-sualu almanhajiyu alwajih. Jim, jawabu sasa la shekhe wetu hapa, anasema munasahatu ulati al-umuri takunu bi umurin, kunasihi, kuwanasihi wenye kuyatawalia mambo kunakuwa kwa mambo kadhaa. Munasahatu ulati al-umuri, kuwanasihi wenye kuyatawalia mambo, takunu bi umurin, kunakuwa ni kwa mambo kadhaa. Minha, miongoni mwa hayo mambo ambapo mtu ukiyafanya unahesabika unawapa nasaha watawala. Akasema hafidhahu Allahu ta'ala, minha, miongoni mwa mambo hayo yenye kuhesabika kwamba ni nasaha kwa watawala, adduau lahum bisalahi walistiqama, Ni kuwaombea dua wao kwa kutengenea na kunyooka sawa sawa. Addu'a lahum, ni kuwaombea dua wao, kuwaombea hao watawala, bisalahi, kwa kutengenea, walistiqama, na kunyooka sawa sawa. Waombee dua watawala wako kwamba Allah awajalie kuwa ni watawala wema na ni watawala walionyooka na kuwa na msimamo katika dini. Kisha anasema hafidhahullah, li'annahu min as-sunna ad-du'a liwulati umuri al-muslimin. Li'annahu, kwa sababu hakika mambo yalivyo, min as-sunna, ni katika sunna, ni katika mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ad-du'a liwulati umuri almuslimin, kuwaombea dua watawalia wa mambo ya Waislamu. Ni katika sunna kuwaombea dua watawala. Kwa hivyo kama ni mwenye kuomba dua kwa mambo mbalimbali, basi Muislamu usisahau kuwaombea watawala vile vile, wajumuishe watawala katika dua zako. Tena Sheikh anasema wala siyama fi awqati al-ijaba, na hasa hasa katika nyakati za kuitikiwa maombi. Wala siyama fi awqati al-ijaba, na hasa hasa katika nyakati za kujibiwa, zile nyakati makhsus ambapo dua zinakuwa ni mustajaba, basi wakumbuke watawala katika nyakati hizo, uwaombee. Mathalan, umeamka usiku katika thuluthul layli al-akhir, ile theluthi ya mwisho ya usiku, usiku wa manane au usiku wa mbele zaidi, karibia na alfajiri huko, ukawa unafanya ibada zako, bila ya shaka ule ni wakati wa kuitikiwa dua, na Allah subhanahu wa ta'ala hushuka katika wakati huo kuja katika mbingu ya dunia akiwaitikia waja wake mbalimbali maombi yao. Wakati kama huu mathalan, mkumbuke mtawala, muombee kiongozi wako wa nchi. Kadhalika siku ya Ijumaa, katika nyakati za kuitikiwa dua ni siku ya Ijumaa, baada al-asri wa qabla al-ghurub, baada ya sala ya alasiri na kabla ya kuzama jua. Pale pana saa ya al-ijaba, kuna kipindi pale cha wakati cha kuitikiwa dua, na Waislamu huwa wanatumia fursa hiyo kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala kwa dua mbalimbali. Basi usimsahau kiongozi wako, mtawala wako, kumuombea dua awe mwema na awe na msimamo katika wakati kama huo. Na wallahi watawala wanahitajia dua, wanahitajia dua kweli kweli. Sisi tuwaombee. Na utaona wakati mwingine hata wanateleza wakatamani hata dua za batil. Natokea wakati mwingine kamkuta kiongozi mathalan ni kiongozi Muislamu, lakini anakimbilia katika dua za wasiokuwa Waislamu. Hakuna hayo, wanakwenda kwa mapasta, kwa wachungaji makanisani, wakitaka maombi. Mchungaji niombee bwana, msinisahau kuniombea. Wanaombewa huko. Vipi akiombewa na Waislamu? Ikiwa nyinyi mmemtengea wakati wa kumwombea dua, bila shaka watapendelea zaidi jambo hilo, wanatamani kuombewa dua, lakini pengine hao Waislamu hawana nafasi ya kuombea dua, wanatumia membari zao na misikiti kuwananga, mpaka mtu anaogopa kuja kuswali eneo hilo, viongozi wanaogopa, labda wakuu wa mikoa wanaogopa, wakuu wa wilaya wanaogopa, kwamba ukimuona tu kwamba kuna waziri fulani kaswali hapa, unabadilishia Mada juu ya membari pale, kulikuwa na mada nyingine unaigeuza inakuwa mada moja kwa moja inakwenda kumnanga mheshimiwa, mpaka wanaogopa. Lakini dua wanazihitajia. Sasa ni katika manhaji yetu sisi kuombea dua watawala, ana hasa hasa katika nyakati za kuitikiwa dua. Sheikh anasema hivyo. Lakini pia wa fil amkinati allati yurja fiha ijabatu dua, na katika maeneo ambayo hutarajiwa katika maeneo hayo kuitikiwa dua. Naam, mfano katika maeneo matakatifu ambapo dua huitikiwa, kama ukasafiri kwenye Biladul Haramain, ukawa uko ndani ya msikiti wa Haramul Makki katika Al-Ka'batul Musharrafa, au katika Al-Haramu Al-Madani fi al-Masjid An-Nabawi, katika Ar-Rawda Ash-Sharifa, ukafanikiwa kuingia katika eneo la Ar-Rawda baina ya nyumba ya Mtume alayhi salam na mimbari yake, ni rawda min riyadh al-janna, ni sehemu takatifu za kuitikiwa dua. Maeneo kama hayo ukifika wewe, basi mtengee mtawala dua ya kumuombea sawa sawa, Qala al-Imam Ahmad rahimahullah, amesema al-Imam Ahmad rahimahullah ta'ala, akizungumzia watawala. Na maneno haya ya Imam Ahmad yamenukuliwa kutoka kwa wanawachuoni wengi tu, sio Imam Ahmad peke yake, wanawachuoni wengi wa Ahlus Sunna waliomtangulia Imam Ahmad na waliokuja baada yake, kina al-Imam Al-Fudail bin Iyad wana maneno haya pia na wengineo. Qala al-Imam Ahmad, amesema al-Imam Ahmad, law kana lana da'watun mustajaba lad'auna biha lis-sultan. Law kana lana, lau yangelikuwa kwetu sisi, bimaana tungekuwa nayo. Lau kana lana, lau yangelikuwepo kwetu sisi, da'watun mustajaba, maombi yenye kuitikiwa, la da'auna biha, tungeliomba sisi kwa maombi hayo, lisultani, kwa ajili ya kumwombea mtawala. Yani Imam Ahmad anasema lau tungelijua kwamba tunayo maombi fulani hayo ni yenye kuitikiwa, tungeelekeza hayo maombi kwa mtawala. Sheikh Al-Fauzani baada ya nukuu hiyo anasema idh fi salahi sultan, kwani katika kutengenea mtawala salahun lilmujtama, ndiyo kutengenea jamii na taifa kwa ujumla. Mtawala akiwa mwema, tufahamu kwamba jamii pia itakuwa njema bila shaka. Na watu bwana, utawalishiwa mtawala ambaye anaendana na wao. Wakati mwingine jielekeze kumwombea dua mtawala. Pengine tumewekewa mtawala fulani muovu kwa sababu ya madhambi yetu. Maana watawala mara nyingi wanaendana na tabia za raia wao. Wewe katika nchi zetu hizi, watu wengi wanawalalamikia watawala kwa mambo mbalimbali. Pana watu wanaitwa wakosoaji, si ndio? Mtu wa kukosoa serikali, kuwakosoa viongozi, piga kelele kweli kweli. Pana watu wanaitwa wakosoaji wa kuwakosoa watawala, wapiga kelele, watawala wabadhirifu, wabinafsi, wanakula mali za umma, viongozi wapigaji kadha, piga kelele kweli kweli kwenye mikutano mbalimbali, kwenye vyombo vya habari. Wakati mwingine watawala wanamsikia watu wale wale wakosoaji wanateuliwa sasa, basi bwana, njoo wewe, kaa hapa utusaidie kuangalia angalia, kimya. Baada ya muda unasikia watu wanamsema yeye, yule naye alikuwa kelele tu, amechukuliwa yule bwana amewekwa pale kimya, naye anapiga tu sasa. Kumbe hawa raia nao Wakipiga makelele ya wizi ni kwa sababu ile channel hawajaipata, lakini ukimpa na yeye naye anapiga, si ndio eh? Sasa wakati mwingine watawala wanawekwa kwa sababu sisi tulivyo, na watu wanaambiana saa nyingine, bwana, ukipata nafasi itumie bwana, mambo sio watu wanahusiana huku chini, hawaja kuwa viongozi hao eh? Au haya mambo mnayasikia yanasemwa semwa huku, sijui kama ni kweli, watu wanatumia rushwa kupata madaraka. Na pana watu bwana, kura yake ya kupi. Pana watu wanaitwa wajumbe hao, hawatoi kura mpaka utoe chochote. Unatoa ngapi? Usitulete maneno mengi hapa. Kwa hivyo mjumbe anahongwa ili akupe kura yake. Sasa hebu tujiulize, hawa wajumbe waliohongwa wakachagua viongozi, kesho na kesho kutwa viongozi wale wakienda kwenye majukumu yao wakawa ni wapigaji hela, hivi una uso gani wa kumfuata ukamwambia kwamba mbona utimizi wajibu wako? Si atakwambia tu zile ulizokula ulifikiri nazirudishia wapi? Ndio ninazichanga baba, umenitoboa mfuko mimi. Huna cha kumwambia kwa sababu wewe ndio mla pesa mkubwa uliomuomba rushwa. Tena mkawaacha wagombea wakapandiana dau kweli kweli, huyu akitoa 20 jamaa anatoa 30, katoa 30, mimi natoa laki. Kuna wajumbe nasikia wamenunua viwanja, mambo mazuri huko eh? Sasa ikiwa utaratibu wa kuchagua viongozi ndio huu, kama ni kweli, maana sina hakika mimi, nasikia sikia nasemwa hayo eh? Ikiwa ni kweli, sisi hawa watawala tunaowapata wanafanana na sisi. Kwa hivyo tumuombeni Allah atupe salama, tukithirisheni dua. Sheikh anasema idh fi salahi sultani, kwani katika kutengenea mtawala salahun lilmujtamaa, ndiyo kutengenea jamii. Wa fi fasadi sultan fasadun lilmujtamai, na katika kuharibika mtawala ndiyo kuharibika kwa jamii. Sasa muombee kheri mtawala ili jamii iendelee kupata kheri. Hiyo ni aina ya kwanza ya kuwanasihi watawala. Wa minan nasihati liwulati al-umuri, na miongoni mwa nasaha kwa wenye kuyatawalia mambo, miongoni mwa nasaha kwa watawala ni jambo hili jingine, alqiyamu bil a'mali allati yusnidunaha lilmuwazzafin. Na pana watu hawajui maskini. Miongoni mwa nasaha kwa watawala ni alqiyamu bil a'mali allati, ni kusimama kwa kuzifanya kazi ambazo yusnidunaha, wanazitawalisha kazi hizo hao watawala. Yusnidunaha, wanazitawalisha kazi hizo lilmuwazzafin, kwa wafanyakazi, kwa waajiriwa. Mtawala katika utawala wake ana watumishi walio chini yake ambao anawakasimia kazi mbalimbali za kumsaidia. Miongoni mwa nasaha kwa mtawala ni wewe kutekeleza majukumu yako ya kiutumishi kama ipasavyo. Amekupa dhamana, simamia sehemu fulani, amekuegemezea jambo fulani, wewe ndiyo mganga mkuu, si wewe ni bwana afya, wewe ndiyo mtendaji wa mtaa, wewe ndiyo mwenyekiti wa mtaa, wewe ni kadha, mkuu wa idara, wewe ni waziri, wewe naibu waziri, wewe ni mkurugenzi, wewe ni mkuu wa wilaya, wewe ni mkuu wa mkoa. Pana majukumu chungu nzima amewakabidhi muyafanye. Miongoni mwa nasaha njema kwa mtawala ni hawa waajiriwa, hawa watumishi kutekeleza majukumu walioegemezewa. Maana mara nyingine madhara yanatokea kwa hawa walioajiriwa. Mtawala anaweza akashambuliwa kwa sababu ya wasaidizi wake, hawamsaidii, na amewapa fursa zote za kuweza kumsaidia kazi. Anawapa mishahara mikubwa, wanapata marupurupu, usafiri, madereva, nyumba za kuishi, kila kitu. Asubulu muyassara, njia zimerahisishwa, lakini wao ndio wanamhujumu kiongozi. Sasa katika nasaha kwa watawala Ni kufanya kazi kwa bidii kwa wale wote waliopata ajira kutoka kwa mtawala. Hapo utakuwa unampa nasaha mtawala wako na unamsaidia. Wa minan nasihati liwulati al-umur alqiyamu bil a'mali allati yusnidunaha lilmuwazzafin. Wa minan nasihati lahum, na miongoni mwa nasaha kwa wao, kwa watawala, ni jambo hili lingine la tatu, tambihuhum ala al-akhta'i wal munkarati allati tahsulu fil mujtama'i. Ukifanya hivi pia unazingatiwa, unamnasihi mtawala wako. Wa minan nasihati lahum, na miongoni mwa nasaha kwa wao, tambihuhum, ni kuwazindua hao watawala, ala al-akhta'i, juu ya makosa, wal munkarati, na juu ya maovu, allati, maovu na makosa ambayo tahsulu fil mujtama'i, yanayotokea katika jamii. Wazindue bwana mheshimiwa, kuna kitu fulani, kuna hiki, kuna kile. Ima ukamwambia we mwenyewe kama una namna ya kumpata, ukamwambia kwa mdomo ana kwa ana, au ukamwandikia na ujumbe wako wa maandishi akaupata, au ukawatumia watu wa karibu kwamba huyu nikimfikishia ujumbe utafika. Umzindue. Watawala ni wanadamu shekh, si kwamba wanajua kila kitu. Pana watu wanasema anajua bwana mtawala, anajitia tu hamnazo. Watu wana vyombo vingapi bwana? Vyombo vimemzunguka vya kila aina vinavyomsaidia kazi. Tunakwambia urais bwana sio mtu bwana, urais ni taasisi bwana. Inawezekanaje asijue? Anaweza asijue, pengine baadhi ya aliowaamini hawamwambii ukweli, kwani hayo hayapo. Inawezekana ana watu amewaamini kwenye vyombo, lakini wanakuwa hawako na yeye, wana malengo yake, wanampotosha, hawamwambii ukweli, vile wanavyomwambia sio uhalisia, na yeye amefungwa katika mambo fulani. Wakati mwingine ukimwambia jambo unaweza ukajua anajua, kumbe ndio umemzindua. Haya yanatokea sana tu. Sasa wewe mzindue mtawala wako, usimgeuze yeye ni malaika. Alafu hawa watu wa vyombo ni watu pia, watu na wao pia wanarubuniwa, na hawa watu wa vyombo pia wanadanganywa. Si kuna taarifa feki bwana zinaweza zikaenda pale, pelekwa taarifa sio. Kwa hivyo ukilijua jambo kwa hakika, sio kutumia vipaza sauti, majukwaa ya hadhara ukaanza kunanga. Hebu mzindue kwanza mtawala, kuna hili, kuna hili. Kwa kweli hii ni tabia njema sana, lau wangekuwa nayo watu Waislamu tabia hii. Na sasa angalieni haya maneno yanaelezwa na maulama wetu wakubwa wa da'wa hii, da'wa ya Ahlus Sunnah wal Jamaa, wala sisi kwenye nchi hizi, lakini utaona haya wanayoyazungumza yanahitajika, ni maadili ambayo Waislamu wanahitajia ili viongozi wao wawe wema. Sheikh anasema umzindue mtawala kutokamana na makosa na munkarati ambazo zinatokea katika jamii. Waqad la ya'lamuna anha, Sheikh anasema waqad la ya'lamuna anha, na kwa hakika wanaweza wasijue. Waqad la ya'lamuna anha, na kwa hakika wanaweza wasijue kuhusiana na maovu hayo. Kwa hivyo kuwazindua watawala ni jambo muhimu, si kwamba wanajua kila kitu, walakin huku kuwazindua sasa, lakini yakunu hadha, kuna kuwa huku kuzindua bitariqatin sirriya, ni kwa njia ya siri, fima baina an-nasihi wa bainahu, katika lile ambalo lipo baina ya mwenye kunasihi na baina ya watawala. Nasaha ni za siri kama tulivyoelekezwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man arada an yansaha lidhi sultanin, hadithi na alfadhi nyingi, fala yubdihi alaniya walakin liyakhudh biyadihi waliyakhlu bih, anayetaka kumnasihi mtawala Asimdhihirishie nasaha zake waziwazi, wala huo sio ukidume, huko ni kukosa adabu na maadili. Lakini aushike mkono wa mtawala na aende naye katika faragha, kisha aseme hayo mambo anataka kumwambia ya nasaha. Fa in qabil fadhak, akikubali nasaha zako akaelewa akatekeleza, alhamdulillah, ndio lengo hilo. Akielewa ni kheri, wa illa addaita alladhi alaik, itakuwa umetekeleza ule wajibu ambao uko juu yako. Basi kitekeleza sawa, kutekeleza ushafikisha wewe. Kwa hivyo nasaha ziwe za siri bwana, baina ya mwenye kunasihi na baina ya nani, na baina yao hao watawala. Lan nasihata allati yujharu biha amama an-nas, na sio nasaha ambazo zinadhihirishwa kwa nasaha hizo mbele za watu, au ala almanabiri, au juu ya vinara vya membari. Hapana. Lianna hadhihi at-tariqata tuthiru sharra, kwa sababu hakika hii njia inaibua shari. Watuhdithu al-adawata baina ulati al-umuri war-ra'iya, na inazalisha uadui. Njia hizi za kutumia membar ni njia ambazo zinaanzisha uadui baina ya wenye kuyatawalia mambo na baina ya raia. Chuki zinaingia baina ya raia kwa watawala. Na sisi Waislamu tuna mifano ya madhara yaliyopatikana kwenye umma huu kwa sababu ya kuwatia chuki raia dhidi ya watawala. Tuna mifano iliyotuachia athari mbaya mpaka leo. Maqtalu Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu, kuuawa kwa al-Khalifatu athalith Uthman, asili yake ni chuki zilizoingizwa kwa raia dhidi ya Uthman, na kwamba yeye alikuwa anawalinda jamaa zake ambao walikuwa ni wabadhirifu wa mali za umma. Maneno haya yakaenezwa na watu wa shar wakiongozwa na Khawarij, ikapelekea kujitokeza watu wenye ujasiri wakamuua Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu. Na haya yametokea pia katika watawala wengine waliokuja baada yake. Ni mamoja katika khilafa ya ad-dawla al-Umawiyya, kadhalika ad-dawla al-Abbasiyya, matukio ya kuuawa baadhi ya watawala kwa sababu ya chuki zilizojengwa kwa raia ni mengi. Sisi Waislamu tuna mifano hai. Kwa hivyo njia hii ya kumnanga mtawala inajenga chuki. Sheikh anasema, anaendelea, laysat an-nasihatu, sio nasaha, si katika nasaha bwana, anna al-insana yatakallamu fi akhta'i ulati al-umuri ala mimbar, kwamba mwanadamu anazungumza katika makosa ya watawala wa dola juu ya vinara vya mimbar, au ala kursiyin amama an-nas, au juu ya kiti mbele za watu. Kama hivi umekaa darsa unaanza kuorodhesha makosa ya watawala, wewe unadhania unajenga nini? Sheikh anasema hadha la yakhdimu almaslaha, jambo hili haliyatumikii maslahi bwana. Wa inma yazidu sharru sharra, na kwa hakika si vinginevyo inazidi shari shari zaidi, ile shari inazidi shari. Wa inma yazidu sharru sharra, na hakika si vinginevyo inazidi shari shari zaidi. Utaratibu huu hauna maslahi yoyote ya kuwanasihi watawala hadharani. Hata wewe pia upendi kunasihi wa hadharani kwenye makosa yako. Hakuna katika sisi anayependa mambo hayo. Na wewe wala si mtawala, wewe ni mtu wa kawaida tu, pengine hata huna watu watano kwenye mji wanakujua, labda wanakujua mkeo tu, hujulikani. Lakini pia ukiambiwa jambo mbele za watu, umeniadhiri, ushaniadhiri, Umenivua nguo, umenivunjia heshima yangu. Pengine huna hata heshima, lakini unasema umenivunjia heshima yangu. Vipi kwa mtawala ambaye raia wote, vyombo vyote viko chini yake? Sheikh anasema innama an-nasihatu an tattasila biulati al-umuri shakhsiyan, kwa hakika si vinginevyo nasaha. Innama an-nasihatu, hakika si vinginevyo nasaha, an tattasila biulati al-umur, ni wewe kuwasiliana na watawala wa kuyatawalia mambo, shakhsiyan, ana kwa ana, mtu kwa mtu, wewe mwenyewe ukazungumza nao, au kitabian, au kwa kupitia maandishi ukawaandikia ujumbe, au an tariqi baadhi alladhina yattasiluna bihim, au kupitia njia ya wale ambao wanawasiliana na wao. Pana watu wako karibu na watawala, namjua kuna mtu fulani labda ni msaidizi wake au ni mtu kamteua mshauri wake wa mambo, pitisha maneno yako kwao, au ukatumia njia ya wale ambao wanaungana na kuwasiliana na hao watawala. Sheikh Jamal Abu Furaihan anasema kama vile maulama, kama una dukuduku lako lipeleke kwa maulama. Maulama wao wana nafasi za kuwafikia watawala na kuwaambia. Au an tariqi baadhi alladhina yattasiluna bihim, au kwa kupitia njia ya baadhi ya wale ambao wanawasiliana na wao. Watublighahum nasihatak, ay wa an tublighahum, na utawafikishia wao nasaha zako, sirran, kwa siri kabisa, kwa kupitia njia hizi zilizotajwa. Fima bainaka wa bainahum, katika lile ambalo liko baina yako wewe na baina yao. Sheikh anamalizia maneno yake akisema walaysa minan nasihati aidan, na si katika nasaha vile vile. Na pana baadhi wanaharakati wanaona eti hii pia ni katika sehemu ya nasaha. Walaysa minan nasihati aidan, na si katika nasaha vile vile, annana naktubu nasihatan, kwamba hakika sisi tunaziandika nasaha, wanaduru biha ala nnas, na tunazunguka na nasaha hizo kwa watu, au ala kulli ahadin, au tunazunguka nazo juu ya kila mmoja, liwaqi'u alaiha, kwa ajili watie saini juu yake. Sipana watu hao wanaandaa waraka wa kumnasihi kiongozi, alafu wanasema tunaomba saini zenu wananchi, kwa hivyo tutazungusha huu waraka kata kwa kata, kijiji kwa kijiji, wilaya kwa wilaya, mkoa kwa mkoa, watu waende kwa nani? Kwa mheshimiwa, aone kwamba wananchi wanamnasihi. Watu wanazungura huko wakitafuta saini. Huo sio utaratibu wa sisi Waislamu wa kunasihi, sio utaratibu wa da'wa salafia. Hii wallahi alazim, watu wangelijua hii da'wa salafia wangeishika, ina maslahi makubwa na umma. Hebu tizama haya mafundisho namna yanavyotufaa. Na lau watawala wangeijua hii da'wa salafia namna inavyotetea maslahi yao, wangekimbilia katika misikiti ya masalafi. Lakini wallahi itabakia kuwa ni haki tu, hata kama hawaisapoti hao tunaowatetea. Nini? Maana usidhani maneno haya tunayazungumza labda kuna mtu katutuma au kuna sapoti yoyote kutoka kwa hao watawala. Sisi tunazungumza misingi ya dini yetu na tuko vile vile na njia zetu, na sisi kwamba haya maneno kwamba tunaomba. Nazungumza uhalisia wa da'wa hii, ni miiko ya da'wa salafia, ni mambo ambayo yamejengwa kwenye imani yetu, lazima tuyasome, tuambiane katika madarasa yetu misikitini, ndiyo da'wa. Na ndio maana watu wasiojua da'wa salafia wakisikia maneno haya tu wanatafsiri kwamba hawa ni vibaraka, hawa jamaa wanatumika. Maana ni maneno ya kuwasaidia viongozi na kuwahami. Hii ni kwa sababu Uislamu unajua nafasi za viongozi Na madhara yanayopatikana kwa kuwateteresha viongozi kwenye umma. Niliwahi kuwaambia hapa maneno aliyowahi kuyazungumza Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Anasema nchi kutawaliwa na kiongozi dhalim, dhalim kabisa, bali asiyekuwa Muislamu lakini yupo, ni bora kuliko nchi kukaa usiku mmoja pasi na kiongozi. Kiongozi anasimamia maslahi mangapi ya watu? Sasa haya maneno tunayazungumza sisi tadayunan, kwa ajili ya kutafuta dini, wala haina maana kwamba kuna mkono wowote wa hao viongozi umepitishwa huku unatusaidia kuyasema haya. Uzuri nchi hizi zina mifumo ya vyombo. Kama kuna kitu umepewa huwezi kukataa, hakiji hivi hivi, kinajulikana. Kwa utaonekana muongo. Wewe si unawezeshwa wewe, nyie si mnapewa ruzuku hapo, mbona unasema upati kitu? Vyombo vinajua kwamba hapa hamna kitu. Lakini haya tunayazungumza kwa sababu ya dini yetu, bali wakati mwingine madhara yanatukuta sisi ambao tunazungumza hizi nidhamu kwa watawala, waheshimiwe, wasitukane, waombee dua, na tunawaombea dua. Wakati mwingine hao hao watawala au wasaidizi wao wakatudhuru sisi kwa mambo ya kijinga tu. Akaja mtu hapa akafunga msikiti kwa sababu matundu ya vyoo machache. Nyinyi mko ngapi hapa? Tuko 400. Matundu haya mangapi? Matundu 10 tu. Hatuna uwezo shekhe. Funga hapa. Bila hata kutuhurumia. Lakini tuwasaidie kuongezea matundu. Yanatukuta katika markazi zetu za masalafi. Zinafungiwa kwa mbona matundu ya vyoo machache? Tutafanyaje sasa? Hatuna uwezo, tujengeni mengine. Hatujengewi na markazi yafungwa. Vijana wote wenye kusoma dini waende nyumbani kwanza. Yanatokea hayo wakati sisi tunawaandaa watu wa kuzilea jamii kiroho. Maana hawa maimamu wa misikiti, walimu wa madrasa, makhatibu, mashehe, makadhi, hamuandai katika vyuo vyenu. Kuna shekhe anaandaliwa UDOM au Dar es Salaam University. Mashekhe wanaandaliwa humu katika madaris ambao nyie mnawataka. Mkitaka dua mnakuja huko. Sijui mnataka kufungiwa ndoa mnakuja huko. Sijui mnataka kitu gani mnakuja huko. Mnataka mswalishwe, mtolewe hutuba za Ijumaa, watoto wenu wafundishwe Qur'ani. Mtafutie maalim shekhe anisomeshe watoto wangu madrasa bwana, nataka niwalee kiroho. Sasa madrasa mnazifunga, huyo maalim atatoka wapi? Atatokea SUA University au Sokoine, kule kunatoka mashehe. Ni huku huku ndio kwenye mashehe. Na hao mashehe walio juu katika hizo taasisi za Kiislamu wamesoma huku misikitini, kwenye hizi madrasa hizi. Haya maneno kuna wakati Mufti aliyazungumza maneno haya, Mufti wa nchi ya Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir, kwamba mashehe wanatoka humu humu, lazima muwezeshe hivi vituo. Lakini wakati mwingine madhara yanatukuta, pamoja kwamba sisi tunasaidia, ndio ujue kuna kizaazaa kikubwa, lakini hatuwezi kuacha kusema, au ikawa ndio tumeweka kisasi, tutawakomesha hawa, we ngoja tu. Dawa salafia haina mambo haya, hatuwakomeshi watawala. Sisi tutawaambia dua, tutawanasihi, wakituumiza tumefundishwa kufanya subira. Wa in akala malak wa daraba dhahrak, imekuja hadithi, isma' wa ati' lilamiri, msikilize na mtii mtawala. Wa in akala malak, Mtume anasema hata kama akila mali yako, au daraba dhahrak, au akaupiga mgongo wako, akikudhulumu mali au akikupiga, usiache kumtii. Hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo wale watu wenye kusema kwamba labda hawa wametumwa, basi amuangalie hata hali zetu na marakizi zetu na tunavyokwenda. Lakini tunayazungumza haya kwa sababu ni da'wa yetu. Umeelewa eh? Kwa hiyo kuna watu wanazurura huko na nasaha kwenye nyaraka eti za watawala, wakitafuta saini za watu. Sheikh Al-Fauzan anasema huu utaratibu wa kukusanya saini au sahihi sijui za watu sio utaratibu sahihi. Wanaqul, na tunasema eti tukiwa tunazunguka na kutafuta saini, hadhi nasiha, Hizi ni nasaha? La. Sheikh anasema hapana bwana, sio nasaha hizo. Hadhihi fadhiha, hizi ni fedheha bwana, unamfedhehi kiongozi. Hadhihi tu'tabaru min al-umuri allati tusabbibu shurur, jambo hili linazingatiwa ni katika mambo ambayo yanasababisha shari. Watufrihu al-a'da, na yanawafurahisha maadui wasiotakia mema nchi zetu. Wayatadakhalu fiha ashabu al-ahwa, na wanaingia kati ndani yake katika mambo haya watu wa matamanio, watu wenye malengo yao binafsi, almughridun. Mnaweza mkafikiri mnapambania haki, kumbe mnapambania matumbo ya watu. Mtu anaweza akawajaza upepo akawatia kingi na nyie mkaingia, kumbe mnampambania yeye apate nafasi. Mnaweza mkawapa fursa ashabul ahwa, watu wa matamanio na watu wa binafsi wakaingia ndani. Adhim hadha dars, darsun adhim, katika maswali nyeti kabisa ya maana ni swali hili. Naktafi bihadha alqadri insha Allah taala. Ila huna, barakallahu fikum. Hadha wallahu taala a'la wa a'lam. Sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alkiram ajma'in. Wa jazakumullahu khairan.
فإذا أردت أن تكون سلفيا حقا فعليك أن تدرس مذهب السلف بإتقان وتعرفه ببصيرة، ثم تعمل به من غير غلو ومن غير تساهل. هذا منهج السلف، هذا هو منهج السلف الصحيح. نعم. أما مجرد الادعاء والانتساب من غير حقيقة هذا يضر ولا ينفع.